Karibu ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Hakuna mwanadamu atakayeangaza kwa kukushusha na kukudhiri wewe. Mahala napoangaza itatakiwa kuangaza hiyo tu na isiangaze nyingine yoyote.
Je, umetowezwa na kushushwa moyo? Hauna tumaini tena la kuishi, kukua kiuchumi au kuwa na afya njema? Njoo tuungane kwa kufunga na kuomba ili Mungu akutane nawe katika mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Yaani huyu hakuwahi kusimama. Kampeleka hospitali, imehangaika sana. Daktari akasema sasa hii kupooza, sasa sijui tumfanyie uchunguzi wa kitu gani. Nashukuru Mungu tukaendelea na maombi, mtoto huyu mpaka akaweza kusimama.
Kanisa lipo Mbezi ya Kimara, mita chache kutoka kituo cha basi Mbezi kwa Msuguri. Ili kufika kanisani, kama unatokea Ubungo, shuka upande wa kushoto, na kama unatokea Morogoro, shuka upande wa kushoto, vuka upande wa kulia, utaona bajaji na bodaboda. Ukiwauliza watakuelekeza mahali tulipo. Na kama una usafiri binafsi au unatembea kwa miguu, fuata barabara kuelekea St. Anne Marie Academy, mita chache mbele utaona bango letu upande wa kulia. Fuata barabara inayopita katikati ya kilima, ukipandisha utaona jengo la kanisa ENCC Mji wa Bwana. Karibu, utabarikiwa, utainuliwa, utaponywa, utapata mpenyo na kutofautishwa milele. Shalom, shalom.
Jehova Mungu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, jina lako na litukuzwe Baba. Wewe Alfa, wewe Omega, uliyeinuliwa kuliko vyote vijiinuavyo, utendaye makuu yapitayo lugha kutamkwa. Tangu mawio hata machweo, wewe ni Mungu wa kutukuzwa. Maana kabla ya kuwako kwa misingi ya milima ya kale, wewe umekuwa Mungu. Mungu tegemeo letu, Mungu tumaini la taifa letu, Mungu kimbilio la wenye haki. Kwako hakuna kigeugeu wala kivuli cha kugeuka geuka. Umeahidi, umefanya vema, umenena, umetenda. Pokea sifa, shukrani na utukufu. Pokea sifa, shukrani na utukufu. Mungu ustahilie kutukuzwa. Kwa mara nyingine tena alasiri hii ya leo, tumia kinywa hiki cha udongo kugusa maisha ya wale uliokusudia kuwagusa. Tenda yale ambayo ni wewe tu waweza kuyatenda, na kilele cha yote, wewe ukawe ndiwe Mungu wa kutukuzwa kwa yote. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasse DM wa ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Karibu katika nguvu katika neno. Kama ilivyo kawaida yetu, tunakutana kwa njia hii kila siku ya Ijumaa saa 9 hadi saa 10 alasiri, nasi tunayo kila sababu ya kumtukuza Bwana kwa wema na fadhili zake. Ni kwa wema na fadhili zake ambazo hazina kikomo juu yetu, ni mpya kila wakati. Huu ni mwezi wa Juni. Haya ni majira mengine ambayo Mungu anatupeleka kuwa na mwezi wa hitimisho la nusu ya kwanza ya mwaka huu. Hivyo wakati dunia imetikisika sana, wakati dunia imeyumbayumba sana, giza kuu likifunika kabila za watu, kwa taifa letu nuru ya haki yenye mbawa za uponyaji imetuzukia. Nami nanena tena, tunayo kila sababu ya kumtukuza na kumshukuru Mungu, kwani amesikia na kujibu maombi yetu. Ndiyo, amejibu maombi yetu. Habari ya wema imeanza kunenwa na matumaini ya wasio na tumaini yameanza kuinuliwa tena. Hii ianze kukwambia ya kwamba yale yasiyowezekana kwa mkono wa mwanadamu, Bwana ameyatenda tayari. Yale yasiyogeuzika Bwana yeye huyageuza. Na hivi ndivyo tunavyoenda katika mwezi Huu ni wakati wa mwanzo wa mwezi. Tuko katika majira ya kuwa na maandalio ya juma letu la kalenda ya kiunabii, jina lako ni nani? Tunapokwenda mwisho wa mwezi huu wa Juni, tutakwenda kuwa na maombi na mtiririko wa maombezi yanayohusisha kufunga na kuomba yale yote ya fumbo la kwa nini Mungu abadilishe jina la Ibrahimu na Sara? Kwa nini Mungu abadilishe jina la Yakobo kuwa Israeli? Kwa nini Mungu alinena habari ya jina la Simon Peter ambaye akamuita kuwa ni Kefa? Tunanena habari ya majira ambayo Mungu atageuza kila kilicho jina la matukano juu yako, nawe ukabebe fahari ya jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Alasiri hii ya leo ni nini Mungu anatupatia? Bwana ataniinua na mimi. Ndiyo, ni wewe pia uko katika orodha ya wale watakaoinuliwa na yeye. Bwana ataniinua na mimi. Ni maisha ya mtu ambaye anamwamini Mungu, anamsadiki Mungu. Ni maombi ya mtu ambaye anatamka si kama mtu anayebahatisha, lakini ana hakika na huyo Mungu atakayemuinua. Tunga Zaburi sura ya 3 ananena, wewe Bwana ndiwe muinua wa kichwa changu. Daudi naye ananena, mikononi mwake zimo bonde zote za dunia, na katika mkono wake kuna uwezo wa kuwawezesha wote. Kuna uwezo wa kuwawezesha wote. Naam, hivyo Bwana atakuinua na wewe. Tazama Zaburi sura ya 27 mstari wa 5. Mradi atanisitiri bandarini mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake, na kuniinua juu ya mwamba, na kuniinua juu ya mwamba. Kuna mwamba ambao yeye akikuinua, mikono ya mabaya haiwezi kukugusa. Kuna mwamba ambao yeye akikuinua, wale wanaokuwinda hawawezi kuyaona makao yako. Kuna mwamba ambao yeye akikuinua, jicho la kijicho haliwezi kuyapiga maisha yako. Kuna mwamba ambao yeye akikuinua akakupandisha juu ya mwamba huu, pigo la ulimi halitapata matokeo yake juu yako. Na akuinue na wewe, akuinue na wewe, akuinue na wewe. Zaburi sura ya 30 mstari wa kwanza na wa 3 unabeba maneno haya: Bwana, e Bwana, nitakutukuza maana umeniinua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Umeniinua wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Mtu aliyeinuliwa na Bwana, adui wamekosa furaha juu yake. Maana furaha ya adui ni kuona umeporomoshwa, umeshushwa, umetwezwa, umepotea, umelia. Bwana anapokuinua, adui watahuzunika. Mstari wa 3 anasema, umeinua nafsi yangu, e Bwana, kutoka kuzimu, umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao kuzimu. Amenitoa katika orodha ya wale washukao kwenda kuzimu. Bwana ataniinua na mimi. Kwa nini neno ataniinua liwekewe hitimisho na neno na mimi?
Ni kwa sababu kuna wale aliowainua Bwana ambao kwa hakika haiyumkiniki kuwa ni watu ambao kwa vyovyote vile hawana dalili yoyote ya kuinuliwa, hawana chochote cha kutamaniwa ili wainuliwe. Bwana kama aliwainua hawa, ataniinua na mimi. Kama aliwatendea hawa, atakutendea na wewe. Kama aliwakumbuka hawa, atakukumbuka na wewe. Kama aliwagusa hawa, hakika yake atakukumbuka, atakugusa na wewe. Wa kwanza ni Mordekai katika siku za Biblia, Esta sura ya 6 na ya 7. Mordekai, tunasoma habari ya mtu huyu. Jambo la kwanza, alikuwa na tatizo la kutenda mema halafu anasahauliwa. Ni kwa sababu katika moja ya nyakati watu wawili walipanga kumuua mfalme, na Mordekai alifichua hila yao. Na Mordekai hakupewa ijara yoyote, hakupewa asante yoyote. Miaka 20 ikapita, Mordekai amenyamaza, anafanya vema na hakuna anayemuunga mkono kwa kusema umefanya vema. Hatimaye siku ikaja, Hamani Mwagagi Muamaleki, adui wa Israeli yote, akamwinukia Mordekai akitaka kumwangika katika mti wa dhiraa 50 uliowekwa tayari. Siku ile ya kuangikwa Mordekai, Bwana alimuinua Mordekai akamuweka nafasi ya Hamani, nafasi ya pili baada ya mfalme. Ndivyo mtu huyu Hamani alivyoangikwa katika mti aliyouandaa yeye mwenyewe. Bwana na asikie na kujibu maombi yangu alasiri hii ya leo. Maisha yako yainuliwe. Alimuinua Mordekai na akuinue na wewe. Yale uliyoyatenda yakasahauliwa, ayakumbuke nawe ukainuliwe. Wa pili ni Mefibosheth wa siku za Biblia. Jina Mefibosheth lenyewe linamaanisha ni aibu iangamizayo, ni aibu yenye kuangamiza, fedheha yenye maangamivu. Ni Samueli wa pili sura ile ya 9 tunasoma habari ya namna ambavyo Daudi mfalme, Biblia inasema akakumbuka katika moja ya siku akasema, je, hakuna mtu aliyesalia wa nyumba ya Jonathan nimuonyeshe wema wa Mungu? Ni wema wa Mungu juu ya Mefibosheth kwa ajili ya Jonathan baba yake. Wema ni wa Mungu juu ya Mefibosheth. Mungu akamfanya Mefibosheth kukumbukwa, akainuliwa, akatolewa kutoka Lodibari katika nyumba ile ya Makiri, mahala pa nchi ya jangwa na utupu, akaletwa kukaa mahala pa chakula pa meza ya mfalme Daudi. Mwenyewe Mefibosheth alipoletwa mbele ya Daudi akauliza, ni nini mimi mbwa mfu hata wewe mfalme bwana wangu kunikumbuka? Yeye mwenyewe wala hakujiweka katika kundi la walio hai. Biblia inasema wazi kwamba mbwa aliye hai ni bora kuliko simba mfu. Lakini Mefibosheth anasema mimi sio mbwa tu, lakini pia mbwa mwenyewe hayuko hai. Kama Mungu alimuinua mtu aliyejidhania kuwa ni mbwa mfu akamleta mahala pa kiti cha enzi, hakika yake atakuinua na wewe, atakuinua na wewe, atakuinua na wewe katika jina la uweza la Yesu Kristo, naye akuinue tangu alasiri hii ya leo, ukaone kuinuliwa na yeye, na shuhuda zako zikawe utukufu wa jina lake. Ndiye Mungu aliyemuinua watatu ni Yabesi. Mambo ya Nyakati wa Pili 4 mstari wa 9 na wa 10. Yabesi alikuwa ni mtu aliye na heshima kuliko ndugu zake wote, Lakini alikuwa na uchungu. Biblia inasema kwa sababu mama yake alimzaa kwa uchungu. Jina lake linamaanisha ni yule niliyemzaa kwa uchungu. Siku aliyozaliwa sijui mama yake alikuwa katika hali gani na uchungu wa namna gani aliuongelea, lakini inaonyesha ni roho nzito na ya huzuni iliyoambatana na maisha ya Yabesi. Naye katika moja ya siku akalia kwa Mungu akisema, laiti Mungu huyu wa Israeli angelinisikia, akanijibu, akanibarikia kweli kweli. Alikuwa amebarikiwa, lakini si kweli kweli, maana Biblia inasema alikuwa na heshima kuliko nduguze wote, lakini alikuwa na uchungu. Hii anze kukwambia ya kwamba kulikuwa na mengi yanayomkabili. Akasema, nizidishie hodhi yangu, aniondolee mkono wa yule mwovu usiwe juu yangu. Mungu atukuzwe. Maandiko yanatuambia Bwana akamsikia, akamjalia haja ya moyo wake. Mungu aliyemkumbuka akamuinua Yabesi atakuinua wewe pia. Mtu wa mwisho ninayemwongelea kwamba ikiwa Mungu alimkumbuka akamuinua, atakuinua na wewe. Huyu anaitwa Yefta. Waamuzi sura ya 11. Biblia inasema Yefta alikuwa ni mtoto wa mwanamke kahaba. Nduguze wakamtesa, wakamtenga, wakamfukuza kwao. Maana yake baba yake alikuwa amemzaa kutoka kwa mwanamke kahaba. Nao wakasema, wewe hauna urithi katika nyumba ya baba yetu, maana wewe ni mtoto wa mwanamke kahaba. Ndiyo, kama Biblia inaweka records kama huyu alikuwa ni mtoto wa mwanamke kahaba, kwa vyovyote vile ni lazima awe alikuwa ni mtoto wa mwanamke kahaba. Lakini ukahaba wa mama yake una nini na hatima ya kijana huyu Yefta? Mungu alimtazama Yefta. Yefta akiwa anaondoka katika nyumba ya baba yake analia kwa machozi. Biblia inasema akaenda akatangamana na watu baradhuli, watu wasiofaa kitu, they were vain people, watu ambao hatima zao hazina ahadi yoyote njema. Vita ikatokea katika Yuda. Ni wazee wa Yuda waliotambua ndani ya Yefta kuna uhodari wa vita, ndani ya Yefta ni mtu aliye shujaa wa vita. Walimfuata tena wakampigia magoti, wakasema, njoo, njoo upigane kwa ajili yetu. Naye akasema, mlinifukuza nitoke katika urithi wa baba yangu, kwa nini kuja kwangu leo hii? Nao wakasema, yaliyotupata ni makubwa, ndio maana tumekuja. Twende, ambatana nasi ukapigane na upande wetu vita hii. Naye akasema, niapieni ya kwamba mimi nitakuwa kichwa juu yenu ikiwa Mungu atanipa ushindi juu ya vita hii. Nao wakasema, neno hili ndivyo itakavyokuwa. Mtu yule aliyekuwa ametupwa katika sio tu nyumba, aliletwa akafanywa kuwa mwamuzi, mfalme wa taifa. Mtu yule aliyewekwa akatangamana na watu wasiofaa, watu wanaofaa walimfuata, wakamchomoa huko, wakamleta mahala pa kiti cha enzi. Bwana ataniinua na mimi, wala huu si wakati wa wewe kukata tamaa, wala huu si wakati wa wewe kulia na machozi kama mtu ambaye matumaini yote yametoweka, yamekwisha, kwa kuwa na wewe Bwana atakuinua, na wewe mama Bwana atakuinua, na wewe baba Bwana atakuinua, na wewe kijana Bwana mwenyewe atakuinua, wewe binti Bwana mwenyewe atakuinua katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ni kwa nini na ni wakati gani unahitaji kuinuliwa na Bwana? Kuna sababu gani na ni wakati upi muafaka hasa ambao Bwana ataniinua inapasa kutenda kazi? Jambo la kwanza ni wakati ambapo maisha yako yanapigwa na roho ya kuwa mkia badala ya kuwa kichwa.
Mpendwa msikilizaji, Biblia ina semi zinazoweka tofauti kubwa na ya kina katika maisha ya watu, kwa namna ya semi zilizo fupifupi zinazobeba maana iliyo zaidi ya semi hizo zinapoishia. Bwana anaponena nawe utakuwa juu tu, kamwe hautakuwa chini, anamaanisha kwako wewe hakuna maisha ya kupanda na kushuka. Bwana anaposema kutakuwako na baraka na wala si laana, anaweka hizo demarcations, tofauti iliyo wazi kati ya maisha ya mtu mwenye taabu na matatizo na mtu aliye na maisha ya furaha na utulivu. Anaponena nawe utakuwa kichwa wala hautakuwa mkia, ananena namna ya umuhimu wa mtu ambavyo mtu aliye kichwa ndiye mtu ambaye kila kitu kinaendeshwa kwa yeye, hata kwa namna tu ya common sense unapofikiria. Katika kichwa ndipo palipo na sehemu kubwa ya ile milango mitano ya fahamu za utu wa mwanadamu. Katika kichwa ndipo palipo na macho, katika kichwa ndipo palipo na masikio, katika kichwa ndipo palipo na pua, katika kichwa ndipo palipo na mdomo, katika kichwa ndipo palipo na ubongo huo ufahamu wako. Mtu yeyote aliye na vita katika eneo lolote, vita hii ikiwa ni ya kichwa chako, hiyo vita ni vita hatari. Hata wale wanaotaka vitambulisho hawataki kuona miguu yako ikoje, hawataki kuona mikono yako inafananaje, ina urefu gani, au imekaa inapendeza au haipendezi kiasi gani. Wanataka kuona kichwa chako kinawatosha, uso wako, kichwa chako kinawatosha. Lakini tazama, maisha ya kuwa mkia ni maisha yasiyofaa. Mkia una kazi gani? Hakuna mtu anayeweza kuishi akiwa hana kichwa, lakini tumeona viumbe wasiokuwa na mikia wanaendelea kuishi. Kwako wewe mwanadamu, ili ujue kwamba Mungu hakuwa na mpango wewe uwe mkia au uishi maisha ya mkiani. Hakukuumba kabisa ukiwa na mkia, alimaanisha lazima uwe kichwa. Ni wewe unapokutana na roho inayopiga maisha yako kwa roho ya kuwa nyuma nyuma, kuwa mkiani, kuwa wa mwisho mwisho, wewe unahitaji kuinuliwa na wewe. Jambo la pili, ni wakati gani na sababu zipi humfanya mtu kuhitaji kuinuliwa na yeye? Ni wakati maisha yako yanaonekana kuwatumikia wale walio sawa na wewe, au wale ambao kwa hakika ingepasa wewe uwe ni mtu aliyekuwa bora kuliko wao. Na nena nikiwa nakupa tahadhari ya kuhakikisha unabeba moyo wa mtu mnyenyekevu, lakini pia inakuwa ni kitu kisichoepukika kuwa na moyo wenye uchungu. Moja ya siku nimekaa nikiongea na huyu mama ambaye alikuwa ni hakimu kwa muda wa miaka mingi sana. Amekuwa hakimu kwa miaka mingi, halafu hapandi cheo. Watu wanafunzi wanatoka kutoka vyuoni, wanamkuta yeye anapatia zile fursa za kufanya training chini yake, wanaondoka, wana graduate, wanakuja, wanaajiriwa, wanampita, wanakuwa maboss, yeye yuko pale pale. Nao nikamuuliza, kwani hakuna system inayoeleweka? Akasema system ipo, lakini imekaa kwa namna ambayo huwezi kuielezea. Ni nini? Anasema ili upandishwe cheo lazima uhamishwe, na ili uhamishwe ni lazima uhusike kufanya makosa. Kwa hivyo kama ufanyi makosa maana yake uhamishwi, na kama uhamishwi maana yake upandi cheo. Kwa hivyo amekaa akiwa kwenye station moja miaka nenda miaka rudi. Inamuuma kuona watu ambao ni vijana wanaokuja kesho atawaita boss, kwa sababu wao ni rahisi kwao kwenda kwenye mwelekeo wowote. Mara unapokutana na hali ya namna hii, kile unachokihitaji ni Mungu kukuinua. Akikuinua yeye hakuna wa kukushusha, akikutendea yeye hakuna wa kukanusha. Tatu, ni wakati gani na ni kwa sababu zipi unahitaji kuinuliwa na wewe? Ni katika kila wakati ambapo maisha yako unatambua ya kwamba umebaki mahala pale pale kwa muda mrefu na kila juhudi ulizofanya hazikupi wewe kuinuka na kuleta tofauti yoyote. Mpendwa msikilizaji, ni jambo linalotosha kumkatisha tamaa mtu yoyote ikiwa miaka nenda miaka rudi, wewe ni mtu uliye pale pale na maisha yako yako vile vile, huongezeki kiroho, huongezeki kiufahamu, huongezeki kiuchumi, huongezeki kijamii, huongezeki kielimu, huongezeki kwa chochote. Uko tu mahala pa mkwamo wa mahala pale pale. Unahitaji Mungu akuinue na wewe, akuinue na wewe. Jambo lile la nne, ni wakati gani na ni kwa sababu zipi unahitaji kuinuliwa na Bwana? Ni wakati ambapo unaishi maisha ya kutoka mkononi kwenda kinywani tu. Hapa tunamaanisha maisha ya mtu ambaye anakuwa mtumwa wa pesa na wala pesa haikutumiki. Ni tofauti kwa mtu kutumikishwa na pesa na kuna tofauti kwa mtu kutumikiwa na pesa. Na maisha yale tunayoyaita kutoka mkononi kwenda kinywani ni maisha ya mtu unayetoka usiku kwa usiku nyumbani ili uchelewe kurudi na kwenda kulala, lakini mikononi mwako huna chochote kilicho mdhihirisho wa taabu uliyotaabikia. Moja ya siku amekuja huyu kijana ofisini kwangu. Jambo la kwanza, ameweka funguo tele hapo juu ya meza yangu. Namuuliza ni nini hii? Naye anasema hivi unavyoniona, hizi ni funguo za bodaboda 10. Nimeomba mkopo kwa mama yangu, amenipa mkopo, nimenunua bodaboda 10. Mpaka hivi tunavyoongea, 2 zimeshapotea, moja haifanyi kazi, lakini 7 zote zilizopo hakuna hata mojawapo ya hizo inayoweza kuniletea hata 1000 kwa siku, na zote zinaendeshwa na zote ziko na watu. Naye anasema lazima kuna jambo linalonikabili. Ni aina ya mtu anatafuta japo 1000 kwa siku, na ana kila namna ya fursa na haimletei matokeo. Bwana ataniinua na mimi, atakuinua na wewe, atakuinua, atakuinua, atakuinua. Hii ni sauti inayotabiria maisha yako. Hii ni sauti inayokupa ahadi ya Mungu. Hii ni sauti inayonena kwa sababu ya reference za maandiko. Aliyemuinua Mordekai, aliyemuinua Mephibosheth, aliyemuinua Yabesi, aliyemuinua Jefta, yeye atakuinua na wewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tano, ni wakati gani na ni kwa sababu zipi Bwana unahitaji kuinuliwa na Bwana? Ni pale ambapo kazi yako iliyo ngumu, juhudi yako ambayo ni kubwa, imekataliwa kutambuliwa na imekataliwa kupewa ijara yake. That your hard work imebaki ikiwa haitambuliwi na inakaa ikiwa haijapewa ijara yake.
Mara nyingine nimenena, ijara ni kitu cha thamani kubwa kuliko mshahara. Mshahara mtu analipwa kile anachokistahili, alichokifanyia kazi. Ijara ni kitu kinachobeba uvuvio wa pumzi ya Mungu. Laban aliisha kimpa Yakobo mishahara kwa muda wa miaka isiyopungua 6, maana miaka mingine 14 alikaa akitumikia maisha ya Laban ili aoe mke, na miaka 6 ni ili apate mali. Laban katika siku moja akashtuka akasema, wewe Yakobo, kwa nini wewe ambaye mimi nakulipa mishahara uwe tajiri kuliko mimi ambaye ndiye ninayekupa mishahara? Laban hakujua ya kwamba kilichokuwa kinamuinua Yakobo sio mishahara yake. Yakobo alikuwa na ijara nyingine zitokazo kwa Mungu wa agano, Mungu wa baba yake Ibrahimu na Isaka. Hivi ndivyo ambavyo nanena. Unaweza kuwa na kazi vema, lakini ile kazi iliyo ngumu, juhudi yako iliyo ya bidii ya ziada, ikibaki haijatambuliwa na ikibaki haijapewa ijara, umepoteza zaidi ya mshahara, umepoteza thamani ya utambulisho wa maisha yako mwenyewe. Bwana na akuinue wewe. Jambo la sita ni sababu na wakati gani unahitaji Bwana akuinue. Ni pale ambapo wewe unakuwa umepewa jina na title kubwa, lakini kwa hakika haina maroporopo. It's a title without any corresponding benefits. Hakuna faida ya wewe kubeba cheo na jina la cheo hicho, kwamba tangu leo wewe ndiwe mkuu wa ukoo wetu, wakakukalisha kwenye kiti. Then faida ya cheo hicho ni nini? Kwamba tangu leo wewe ndiwe mwenyekiti wetu, na tangu leo wewe ndiwe sijui katibu wetu, wewe ndiwe chief, wewe ndiwe hiki na kile. Baada ya hapo unaanza kukabiliana na ulimwengu wa mashetani yanayopigania kiti na cheo hicho, na wakati huo huo hakina faida yoyote kwa maisha yako. Wewe unahitaji kuinuliwa na Mungu, kwa kuwa kuinuliwa hakuji kutoka mashariki wala magharibi wala kusini. Kuinuliwa huja kutoka kwa Bwana Mungu aliye na uwezo wa kuwainua na kuwawezesha wote. Jambo la mwisho ni kwa nini na ni wakati gani unahitaji kuinuliwa na Mungu? Ni wakati unapoanza kutambua kwamba nguvu inayoyaporomosha maisha yako inatenda kazi kwa bidii katika kila eneo la maisha yako. Unahitaji mkono wake ukuinue na wewe. Ni pale ambapo unaona matukio yanayotokea katika maisha yako, ni dhahiri ya kwamba kuna nguvu inayokuporomosha. Ulichumbiwa, karibu mambo yafikie pazuri kabisa, kila kitu kimesambaratika, kimerudi kuwa sifuri. Ulinunua kile kiwanja, karibu uanze kuweka matofali, uweke msingi, na tazama yaliyokukuta, imekulazimu kile ulichokuwa nacho na hicho kiwanja umeuza, urudi tena ukiwa sifuri. Ilionekana ni kama umemaliza kabisa, umepata mpenyo na watu walianza kukupa hongera kwa ajili ya digrii hii, hatimaye umefikia dakika za mwishoni, kila kitu kimegeuka kuwa machozi na matumaini yako yametindika kabisa. Inatazamiwa kuwa ni mtu ambaye hatimaye ulitazamia ule mkopo ungeweza kukupa mpenyo, nawe ulipopata ukafurahi, kwa kuwa unapotaka kuwekeza una hakika hapata kuangusha. Na sasa umebaki ukiwa na hangaiko la moyo, kwa sababu una deni Na nguvu inayoporomosha maisha yako, that demoting powers, zimeyashusha maisha yako, nawe umebaki ukiwa hujui ni kwa jinsi gani unaweza kuinuka. Yuko Mungu mwenye kuinua, akikuinua hakuna wa kukushusha. Yuko Mungu ayageuzaye yasiyogeuzika, ayageuze yale ya maisha yako. Yuko Mungu ambaye kwake yeye hawezi kuzuiliwa na maji mengi na moto na upepo mkali na chochote wakati anapotaka kukutimizia ahadi yake. Mambo machache ambayo ni adui wa kuinuliwa kwako. Jambo la kwanza ni kile ambacho tunakiita the manipulative mistakes, yaani aina ya makosa ambayo ni mikono yako inayoyatenda nayo yanapelekea kuporomoka kwa maisha yako. Katika Esta sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 12 tunasoma habari ya mfalme aliyefurahi akatamani kumwita Esta ili aje amuonyeshe mbele ya wengine. Alitamani kumwita Vashti mke wake ili amlete mbele ya baraza lake lote la mawaziri ili ajivunie mbele yake. Naye akasema, nasoma mstari wa 11, wamlete malkia mbele ya mfalme amevaa taji ya kifalme ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana na hasira yake ikawaka ndani yake. Unapoendelea kusoma hii habari, utakutana na mtu mmoja ambaye anaharibu mambo zaidi. Huyu anaitwa Memukan. Memukan alimwambia mfalme, hili jambo ulilosema leo, alafu mkeo Vashti amekataa kuja, atafanya wanawake wote wake zetu pia watudharau majumbani, kwa hivyo ahukumiwe hadharani. Mfalme mwenyewe pengine alikuwa anapanga waende wakamalizane na mke wake huko nyumbani wakati watakapofika huko, lakini Memukan akasema huyu aondolewe. Kosa lile la Vashti saa ile lilimporomosha Vashti, na mahala pake alikaa Esta. Mungu anapotaka kukuinua ataiganga mikono yako isifanye makosa ya kukuporomosha wewe mwenyewe. Ndiyo, hautaharibu ndoa yako mwenyewe, hautaharibu kazi yako mwenyewe, hautaangamiza afya yako mwenyewe, hautaharibu huduma yako mwenyewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la pili ni nini vinavyopambana ni adui wa kuinuliwa kwako? Ni kitu tunachoita the acidic tongues, ni kinywa cha tindikali, kinywa ambacho hunena yoyote yenye kudhuru maisha ya watu. Ni kinywa kinachonena yasiyofaa. Mpendwa msikilizaji, Mhubiri 5 mstari wa 6 inanena, usinene mbele ya malaika wa Bwana kwamba nimepitiliwa tu. Kwa nini Mungu aharibu kazi ya mikono yako? Kuna mambo ambayo ukinena bila kujali kwamba ulimaanisha kiasi gani au kumaanisha kiasi gani, katika ulimwengu wa roho hakuna kitu kama kutania. Malaika hutekeleza, nawe usije ukasema nilikuwa nimepitiliwa tu. Angalia kinywa chako kinanena nini. Kinywa chako kinanena nini? Kuna aina ya vinywa ambavyo havina hofu ya kunena chochote kwa yoyote. Atamnena baba yake mwenyewe vibaya, atanena uzao wake mwenyewe vibaya, atanena wakufunzi wake vibaya, Atanena chochote ambacho kinywa chake kimejawa na moyo wa uchungu, kuhakikisha kwamba kwake haoni kilicho uzuri kwa yeyote. Huyo amechimba shimo la kukaa katika dungeon ya kutokuinuliwa maisha yake yote. Ondoka mahala pa kinywa cha tindikali. Tatu, ni nini kilicho uadui wa kuinuliwa kwako? Ni kila namna ya roho ya kukosa hekima. Mhubiri sura 9 mstari wa 16 hadi 18 inatueleza jinsi ambavyo hekima ni bora kuliko silaha za vita. Hekima ni bora kuliko silaha za vita. Na katika mapato yako yote pata hekima. Katika tafuta tafuta yako yote tafuta ufahamu. Ukikosa ufahamu, ukakosa hekima, kuinuliwa kwako kutakuwa ni fedheha yako mwenyewe. Kuinuliwa kwako itakuwa ni kuinuka tu ili uanguke machoni pa wote. Inapasa ubebe roho ya hekima ndani yako, ili mara unapoinuliwa ujue jinsi ya kuoperate ukiwa kwenye kiti cha enzi. Ndicho kilichomfanya Suleiman kukosa usingizi. Akaenda Gibeoni akatoa dhabihu ya ng'ombe 1000. Mungu mwenyewe akamjilia akamuuliza, unataka nikutendee nini? Je, nikupe shingo za adui zako? Je, nikupe fedha na mali? Je, nikupe maisha marefu? Suleiman akasema, hivyo vyote hata nikiwa navyo sioni kama vina maana yoyote kama sina hekima na roho ya ufahamu ndani yangu. Mungu akanena na Suleiman, kwa kuwa umetaka hekima ili uenende vema kuwachunga taifa langu Israeli, hekima nimekupa, na mambo yale mengine ambayo hukuomba pia nimekupa. Unataka yale mambo mengine yote, pata hekima, pata hekima, na majawabu ya Mungu yatakuwa furaha kwako. Nne, ni nini kilicho uadui wa kuinuliwa kwako? Ni mambo yale yanayokuondolea utulivu, yani yanayokuletea distraction. Mambo mengi yanawaondolea watu utulivu: internet, Facebook, Twitter na kila namna ya vitu vinavyozunguka katika TV zetu, namna ya watu wanaotafuta kushare na wewe messages ambazo katika hizo zitakupa kupoteza dakika 45 ukitafakari kitu ambacho hakikuwa kwenye ajenda yako kutafakari siku hiyo. Ni kila namna ya distractions zinakuondoa kutoka mahala pa kufocus yaliyo ya muhimu, na unabaki ukiwa umeshushwa. Bwana akulete mahala pa kuyafanya macho yako yaone yaliyo sahihi, nayo ikawe salama kwako. Tano, ni kuna kile tunachokiita wapangao na wauzao yaliyo ya uovu. Kuna wale wanaopanga uovu na kuna wale wanaouza huo uovu wenyewe. Mpendwa msikilizaji, maisha ya mwanadamu katika nyakati na kizazi tulicho nacho yamejawa na sintofahamu nyingi, kwa kuwa sasa huhitaji kuwa kuwa mtu aliyemakinika kwa namna yoyote kubwa, kujua ya kwamba watu wanasifia yaliyo uovu na kuyabeza yaliyo haki, wanayapuuza yaliyo ya heshima na kuyainua ya kupuuzwa. Ndivyo Wafilipi 3 mstari wa 2 inatuambia, jihadhari na mbwa, jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Kuna hao mbwa, kazi yao ndani yao hakuna chochote kinachoweza kutoka. Kuna kilicho chema kitokacho ndani yao.
Kuna wale watendao mabaya ambao Biblia inawaita kuwa ni mbwa. Katika kitabu cha Ufunuo siku ile ya mwisho, Biblia inasema wataitwa ili wahukumiwe. Jehanamu itawapokea. Biblia inasema wale watu wote walio waongo, wale watu wote walio wevi, wale watu wote walio wachawi, wale watu wote walio waoga, wale watu wote ambao ni mbwa, hao wataitwa siku ile ili jehanamu ya moto iwapokee. Hao huwa wanapanga mabaya ili wapate kuyatenda. Unahitaji kutengwa na hao, jiepushe na hao, maana kwa vyovyote vile ni adui wa kuinuliwa kwako. Sita, kuna wale ambao tunawaita ni wale washitaki wa uongo. They are false accusers. Wana kushtaki, wana kushutumu isivyokuwa halali. Na wakati wakiwa wanakushutumu, wanaweka na vigezo kama kana kwamba kama hawaaminiwi basi ni kama vile wao ndio itakayoonekana kwamba wamepuuzwa walio kweli na kweli yao haikuwa kweli. Yezebeli na Ahabu walimuinulia maneno ya mashtaka ya uongo mtu anayeitwa Naboth, wakamuua. Watu wa Yerusalemu walimuinulia maneno ya uongo Yesu Kristo, wakamuua. Ndivyo ambavyo dunia imejawa na watu wanaoweza kuinua maneno ya uongo. Wale wasiopasa kuuawa wakauawa, na wale wasiopasa kuishi wakaishi kama kana kwamba ndio wenye haki. Hivi ndivyo Bwana ataniinua na mimi aifichue kweli ikabaki kuwa kweli, na uongo ukaletwe katika hukumu ya kuwa uongo. Saba, ni nini kilicho uadui wa kuinuliwa kwako? Kila namna ya mwenendo, tabia na mtazamo ulio kinyume na mapenzi ya Mungu. Hapa tunazungumzia wrong habits, attitudes and characters. Kuna namna ya mitazamo isiyokuwa sahihi, mtu ukiwa nayo inakuporomosha mwenyewe. Macho yako yanapotazama watu yananena, midomo yako inanena hata bila ya sauti. Mtazamo ulionao, mwenendo ulionao, tabia ulionayo inakuambia ni kwa kiasi gani unastahili kuinuliwa au la. Nane, ni pale ambapo kuna kuwako na kitu tunachokiita demonic intelligence operations. Hii ni nini hasa? Ni pale ambapo kuna kuwako na wachache wanaojua kuwa wametunga hila au mbinu ya kishetani, wakawahusisha watu wengine, na watu wengine wakaenda wakiwa hawajui chochote. Kumbe wanachokishangilia ni kitu cha uongo kisicho kweli, chenye kubeba maafa. Ndivyo kulivyowahi kutokea mtu mmoja anaitwa Absalom. Alichukua makuhani akaondoka akaenda nao Hebron, wakainua madhabahu, akachukua watu wote waliokuwa mashuhuri na watu wengine 200 washangiliaji. Ni katika Samuel wa pili sura ya 15. Lakini kuna hawa watu 200 wa mstari wa 11, Biblia inasema na watu 200 walioalikwa wakatoka Yerusalemu pamoja na Absalom, wakaenda katika ujinga wao wasijue neno lolote. Katika ujinga wao wasijue neno lolote. Watu hawa walikuwa wamepanga hila kwa msaada wa uvuvio wa kimapepo. Na hila iliyokuwa inapangwa hapa, watu wanaenda kumpaka mafuta Absalom awe mfalme mahala pa Daudi. Watu 200 wanashangilia wakidhani hii ni baraka kwa wote, na Daudi anaelewa, kumbe wanaenda wakiwa hawajui chochote. Daudi alipoinuka kupambana na Absalom, Ndipo anatambua kwamba kumbe tulipewa tu kushangilia kitu ambacho hakikuwa sahihi. Hii ni namna ambavyo shetani anatumia watu katika operations kukuingiza kwenye kushughulika na kitu ambacho sio sahihi, na huku ukiwa unakipigia makofi na kukishangilia ukidhani ni kitu sahihi. Bwana akutenge na kukuepusha na hayo katika jina la uweza la Yesu Kristo. 9, kuna wale wanaoharibu heshima. Jina jema ni bora kuliko fedha na mali. Na 10 ni mitego ya wale wanaochukia kuinuliwa kwako. Jinsi gani unaweza kufanya mkono wa Mungu kuingilia kati maisha yako ili yeye akuinue? Jambo la kwanza, lazima uwe mnyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu humaanisha kwamba unahitaji msaada wake. Na kule kumpokea Yesu, kumpa yeye maisha yako, inamaanisha kwamba umetambua ya kwamba bila ya yeye wewe huwezi neno lolote. Biblia inasema wazi ya kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi na wanaojikweza na kujiinua, bali huwapa wanyenyekevu neema. Nyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari. Pili, omba hekima, upewe hekima. Tatu, lazima uwe na wakufunzi. Mithali 27 mstari wa 17, kama chuma kinoavyo chuma ndivyo uso wa mtu huunoa uso wa rafiki yake. Na mwisho ni maombi ya kufunga na kuomba. Maombi ya kufunga na kuomba inategemea ni kuinuliwa kwa namna gani tunakokuongelea. Kwa wengine kuinuliwa kwake ni angalau na wewe uweze kupata mlo wa siku. Kwa mwingine kuinuliwa kwake anatamani angekuwa mjumbe wa nyumba kumi. Kwa mwingine kuinuliwa kwake anatamani kuishibisha Dar es Salaam yote, Mwanza yote, Afrika yote, kwa yote iliyo neema ya Mungu. Kwa mwingine kuinuliwa kwake ni namna ambavyo atakuwa na kampuni hii itakayokuwa intercontinental, mabara yote yawe yanabeba chapa na muhuri za jina na chapa zake. Viwango hivi tofauti vya kuinuliwa haviwezi kuwa vinalipiwa gharama ile ile. Ndiyo maana tunapoongelea kufunga na kuomba, tunamaanisha ni kina kiasi gani cha kufunga na kuomba kitaamua aina ya kuinuliwa kwa thamani unakotaka kuinuliwa. Ikiwa wewe hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii ndiyo fursa sahihi. Unataka kuinuliwa, lazima awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fungua moyo wako sahihi, omba nami, sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu sasa na kukaribisha wewe. Tawala roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Nachagua wokovu leo katika jina la Yesu Kristo, amen. Tafadhali wewe ambaye unao uwezo wa kuambatana nasi katika social media platforms, Facebook ni ENCCMjiWaBwana. Nenda pitia ratiba zetu zote za ibada na hasa zile ambazo tumekwenda live katika mtiririko wa ibada. Itakupa matumaini ya nini kinaendelea na nini cha kutarajiwa. Juma hili kwetu sisi ni juma la kwanza la mwezi. Tutakwenda mbele za Bwana kwa dhabihu na pia ibada ya meza ya Bwana katika nyua za mji wa Bwana. Kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Kwa wale wa YouTube, nenda Hebron Media, nawe utakuwa tayari kabisa kuhudumiwa, ikiwa ni live au programs ambazo tayari ziko uploaded katika hiyo Hebron Media Channel. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0719 388 159, 0719 388 159 au 0752 881 933. Hii ni 0752 881 933 au 0715 24 20 24. Hii ni 0715 24 20 24 na 0789 16 11 45, 0789 16 11 45. Mwisho ni 0687 22 77 17, 0687 22 77 17. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako saa hii kama ishara ya makubaliano kwa maombi haya ninayotaka kuomba kwa ajili yako, na mkono wa Bwana ukawe juu yako. Baba, mkono wako hauna umbali, na mikononi mwako kuna uwezo wa kuwainua na kuwawezesha wote. Mwinue na yeye El Shaddai, Mungu toshae, Jehova Yire, Mungu mpaji wetu, Jehova Rafa, Mungu mponyaji wetu. Mwinue na yeye katika kitanda cha ugonjwa wake, mwinue na yeye katika taabu ya madeni na kuzongwa sana na maneno, mwinue na yeye. Ainuliwe kutoka mahala pa mavumbi alikotupwa, umlete hata mahala pa nuru ya kuwako kwako wewe. Mwinue, mwinue, asiwe kama mtu aliyeachwa kama fukara nyikani. Mwinue, mwinue kutoka mahala pa mtu aliyefedheheka, anaye avikwe na vazi la utukufu wako. Mwinue, mwinue, afutwe machozi. Mwinue, apewe kibali. Mwinue, abebe shuhuda za mdhihirisho wa matendo yako pande zote za maisha yake. Mwinue. Baba, asante. Hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako, iwe baraka kwako. Natarajia kukutana nawe siku ya kesho kutwa Jumapili katika nyua za mji wa Bwana, na katika mji wa Bwana kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom.
Karibu ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Hakuna mwanadamu atakayeangaza kwa kukushusha na kukudhiri wewe. Mahala unapoangaza itatakiwa kuangaza hiyo tu na isiangaze nyingine yoyote.
Je, umetowezwa na kushushwa moyo? Hauna tumaini tena la kuishi, kukua kiuchumi au kuwa na afya njema? Njoo tuungane kwa kufunga na kuomba ili Mungu akutane nawe katika mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Yaani huyu hakuwahi kusimama. Kampeleka hospitali, imehangaika sana. Daktari akasema sasa hii kapooza, sasa sijui tumfanyie uchunguzi wa kitu gani. Nashukuru Mungu tukaendelea na maombi, mtoto huyu mpaka akaweza kusimama.
Kanisa lipo Mbezi ya Kimara, mita chache kutoka kituo cha basi Mbezi kwa Msuguri. Ili kufika kanisani, kama unatokea Ubungo, shuka upande wa kushoto, na kama unatokea Morogoro, shuka upande wa kushoto, vuka upande wa kulia, utaona bajaji na bodaboda. Ukiwauliza watakuelekeza mahali tulipo. Na kama una usafiri binafsi au unatembea kwa miguu, fuata barabara kuelekea St. Anne Marie Academy, mita chache mbele utaona bango letu upande wa kulia. Fuata barabara inayopita katikati ya kilima, ukipandisha utaona jengo la kanisa ENCC Mji wa Bwana. Karibu, utabarikiwa, utainuliwa, utaponywa, utapata mpenyo na kutofautishwa milele. Shalom, shalom.